Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema, kila jambo lina lengo lake na saumu pia nayo ina lengo lake, lakini unaweza ukajipima. Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwekea malengo bayana na ya wazi katika ibada tunazofanya, maana yake ilikuwa ni kusaidia kumwezesha kila mtu aweze kujipima mwenyewe kama amefikia pale palipokusudiwa, na kama hujafikia mahali palipokusudiwa, basi ukazane kwa kadiri itakavyowezekana ili uweze kufikia pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ittaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kila mmoja kwa uwezo wake. Jitahidi kujibidisha kufikia yale ambayo lengo la ibada unayoifanya imefikiwa. Na miongoni mwa maeneo ya kujipima katika kukamilisha na kufikiwa malengo ya ibada ya saumu ni kutoa zakatul fitri. Kutoa zakatul fitri ni jambo la muhimu alilotakiwa kila aliyefunga atoe zakatul fitri, upande mmoja kama sehemu ya kujipima kutokana na yale ambayo atakuwa amefaidika nayo katika kufunga au kufaidika na ibada ya saumu. Miongoni mwa kazi ya ibada ya saumu ni kumpa takwa, ni kumsaidia kujua hali ya njaa inayowakabili wasiokuwa na uwezo. Lakini kazi ya saumu ni kujenga huruma, ni kujenga umoja na mshikamano kwa wanajamii. Kwa hivyo haya yote yamsaidie, na tunaweza kuyafanyia kipimo katika mwisho wa Ramadhani kwa kumtaka kila aliyefunga atoe zakatul fitri, na atatoa kwa ajili yake yeye na atatolea wote wanaomtegemea, sau tamri au shairi, kutwa pishi ya tembe au pishi ya shairi. Kwa vipimo ambavyo tunavitumia leo, maeneo mengi wanaoishi Waislamu hawatumii mambo ya pishi, wanatumia mambo ya kilo. Kwa hivyo minimum sawa na kusema kilo 2.5 mpaka kilo 3 inamwezesha kuwa ni kipimo cha kutoa kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa hivyo kila mtu mmoja aliyefunga ahakikishe katoa kilo 2.5 zake za chakula cha tunu cha mji husika, chakula cha tunu cha mji husika, ili mradi kuwawezesha mafakiri na masikini na wao katika siku ya Idi wafurahie kama walivyofurahia watu wengine. Ingawa sababu za kufurahi sio kula, sababu za kufurahi sio kula, sababu za kufurahi ni kukamilika kwa Ramadhani, kukamilika ambao kuna kuhakikishia, kukamilika ambako kuna kuhakikishia wewe kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man sama Ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani kwa kuamini na kutaraji malipo ya Mwenyezi Mungu anasamehewa madhambi yaliyopita. Likikamilika jambo hilo, sasa unasamehewa, maana yake ni jambo la kufurahi sana, ni jambo la kufurahi. Lakini kama nilivyosema, furaha ya Idi ina mambo mengi sana. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukirimiwa kudiriki katika mwezi wa Ramadhani toka umeanza mpaka umekwisha. Alhamdulillah, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lazima uonyeshe furaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini furaha hii hutokea ikakatizwa kwa sababu kilichotakiwa baada ya kufurahi watu wafuturu, wafungue siku hiyo. Sasa kama mtu siku hiyo ya kufurahi hana chakula yeye na watoto wake, maana yake pamoja na furaha hiyo anaweza kupata huzuni katika namna ya kuiendea siku hiyo ya furaha. Sheria ikawataka wote waliofunga na walio na uwezo wakumbuke kuwasaidia wenzao wasiokuwa na uwezo katika kipindi hicho kwa kutoa zakatul fitri. Hili jambo upande mwingine, mbali na kuwa ni kipimo cha kuwasaidia watu wote kufika katika furaha, ilikuwa ni kipimo cha kuonesha umenufaika kiasi gani na ibada ya saumu. Na tukasema basi tustiriane na kuhifadhiana katika hali ya namna hii. Kwa kawaida baba katika nyumba ndiye anayetegemewa na wanawe ikiwemo na mkewe. Kwa hivyo mlindie hadhi ndugu yako, mlindie heshima yake ndugu yako, mwite pembeni ndugu yako. Na ndio maana hizi zaka zikapasishwa kukusanywa ili kuwe na mahali panapokusanywa, watu watakwenda kuchukua pale, watakenda majumbani kwao wakiwa wana mafurushi ya mahitaji ya majumbani kwao wao wenyewe. Hili jambo huwasaidia kuwajengea hadhi watu majumbani mwao. Ukimpelekea mtu sadaka nyumbani kwake na watoto wake walikwisha kata tamaa, yeye na mkeo, kwamba leo tunalala njaa, mara umeingia wewe na msaada wako, Inawezekana familia hii ikakuona wewe ndiye una thamani zaidi kuliko baba mwenye nyumba ile. Kwa hivyo mlindie hadhi ndugu yako, mstiri ndugu yako, mpe heshima nyumbani kwake ndugu yako, mwite pembeni, mpe katika hali hiyo, ili nyumbani aende akiwa na mzigo wake yeye mwenyewe. Hata kama ulitamani kwenda naye, basi hiyo mizigo mpe abebe mwenyewe, ili watoto wake wampokee, wafurahi wakimuona baba leo siku ya Idi katukumbuka katika jambo hili. Usiwafanye watoto wakamuona la, kama sio jirani kuja, baba alikuwa kakaa tu hapa hana habari yoyote. Mlindie hadhi ndugu yako. Ndivyo tunavyofundishwa katika Uislamu. Miongoni mwa faida za saumu, al-adlu wal-musawa, ni kuwa na uadilifu, kuwa na usawa, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, kuwapendea watu kile unachokipenda wewe katika nafsi yako. Kama unapenda kuheshimiwa, jenga mazingira ya kumpa heshima ndugu yako. Kama wewe hupendi kudharauliwa, epuka mazingira ya kumfanya mwenzio adharaulike. Kama wewe ungelipenda kupewa hadhi na familia yako, hakikisha ndugu yako Muislamu unamjengea mazingira ya kupata hadhi katika familia yako. Kwa msaada wako tu, isiwe ni sababu ya kwamba kweli kapata chakula, lakini anahuzunika sana katika familia yake. Na inawezekana kama unavyojua mambo ya kukutana kati ya mwanamke na mwanaume ni mambo ya kisaikolojia. Inawezekana ukamnyang'anya kabisa nguvu za kisaikolojia, akashindwa kufurahia jambo lolote baada ya msaada uliompa. Badala ya kuwa kanufaika na msaada, akabaki na huzuni. Na wewe akikutazama, hakukutazama kama rafiki mwema uliyemsaidia, anaona ulichokiacha baada ya msaada uliotoka. Anaona huyu bwana ana matatizo sana, kaniletea shida kubwa sana nyumbani kwa msaada ulioleta. Usiufanye msaada ukageuka kuwa ni hasara. Usiufanye msaada ukageuka kuwa ni tatizo. Ufanye msaada uwe msaada. Na haya yatakuwa kama tutazingatia mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika masala ya zaka na sadaka, Uislamu uliweka timu maalumu ya kusimamia zoezi hilo. Lakini pia Uislamu ukaweka hata hiyo timu maalum na wenyewe wapewe kutoka zaka hiyo, ili mradi wasije wakaona sisi kazi yetu hapa ni kuwapa wasiojiweza, na wao wapate kutoka humo, na wanaokwenda pale wajue kabisa wanakuja kuchukua haki zao, kwa sababu wa fi amwalihim haqqun lisaili, mali wanazomiliki walio na uwezo ndani yake zimo haki za watu. Kwa hivyo ukiweka vile itakuwa mazingira mazuri. Wale wanaogawa, kwa sababu na wao ni waajiriwa, hawatawadharau wanaokuja kuchukua, kwa sababu hata wao wanapewa kama wanavyopewa wale wanaokuja kuchukua. Kwa hivyo kila mtu atachukua kwa wakati na kwa namna nzuri, lakini jambo hilo litamwezesha mtu kwenda nyumbani kwake akiwa ana furaha, lakini familia yake itampokea namna nzuri, ikijua kwamba baba kwa kweli kajua leo ni Idi, sijui kafanya njia gani mpaka na sisi tukafurahi. Hilo ni jambo la msingi sana Uislamu unalisisitiza katika kuhakikisha maisha ya pamoja yanakwenda vizuri. Na sisi tunafahamu pia jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilayhi, nafsi ya mwanadamu imejengeka kumpenda anayefanyia vizuri. Kwa hivyo muamala wa dini unahitaji kufanywa kwa namna nzuri. Kwa hivyo mbali na kukamilisha mwezi mtukufu Ramadhani kwa kutoa zakatul fitri, lakini adabu ya namna ya kutoa zakatul fitri lazima izingatiwe. Ndio maana ikapendekezwa hii zakatul fitri itolewe angalao siku 3 kabla ya kufika siku ya Idi, siku 2 au kabla siku ya Idi au kabla ya siku ya Idi. Maana yake ni kwamba wapeni hakika wenzenu walio na matatizo, wakuwa na hakika ya kwenda na siku yao ya Idi, ili waweze kufurahia mapema, kwa sababu dhana ya furaha ni jambo la kisaikolojia, ina matayarisho yake. Unapokosa matumaini, maana yake huwezi kujiandaa kuwa na furaha. Unapokuwa na matumaini, unaiandaa nafsi yako kufurahia jambo la namna fulani. Kwa hivyo nidhamu na adabu yake, itolewe zakatul fitri basi mapema, angalau siku 3 kabla, siku 2 kabla, au siku 1 kabla, ili kuwawezesha wanaopewa waweze kujiandaa kwa hichi wanachopewa. Lakini inawezekana kama tunavyosema, Mazoea mahali pengi watu hutoa mchele. Sasa unaweza kumpa mtu mchele, lakini mchele kama mchele haupepetwi wala hauchemshwi hivi hivyo. Mchele una vitu vingi sana, lakini ukimpa mapema una nafasi ya kumfanya ajitayarishe na kinachoendana na jambo hilo, ili mradi familia yake nayo iingie katika furaha. Hiyo ndiyo siri ya Ramadhani kupasishwa Zakkatul-fitri, ili kuwawezesha Waislamu siku ya Idi wafurahi kwa ukamilifu. Na alhamdulillah, akipatikana shekhe akafanya darsa katika siku ya Idi kuwakumbusha historia ya furaha ya Idi kule inakotoka mpaka inafika hapo, alhamdulillah, Waislamu wataenjoy zaidi, watafurahi zaidi, na wakitoka pale ikawa ni sunna katika siku hiyo kuitana katika namna mbalimbali, kusaidiana katika namna mbalimbali, ili mradi kila mmoja awe amefurahia siku hiyo ya furaha kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Kwa shukrani inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.